Watumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu. Wanapokuja mbele zako wewe, wanakuletea ujumbe wa kimungu utakaoleta badiliko kwenye akili zako. Akili ikishabadilika ina transform yale mabadiliko kutoka ndani yanakuja mpaka wapi? Mwilini. Lakini inaanzia rohoni. Kwa mfano, nikija nikakwambia hivi, usiogope, hilo jambo litaisha. Huku nje bado tukutazama hivi, stress unazo, hofu unayo, lakini ndani kuna taarifa imeingia inasemaje? Usiogope, hili jambo linaisha. Kwa hiyo ukilipokea neno nisiogope, hili jambo linaisha, kinachotokea ni kwamba moyo unapona. Moyo ukipona, unashindwa kujizuia, unaonyesha ule uzima wake nje. Unashangaa watu wakutazama wanajua una kesi, lakini smile haikauki mdomoni. Wanajua una matatizo, lakini furaha haikauki mdomoni. Ndoa yako haiko sawa, furaha haikauki mdomoni, na bado unakuwa dawa kwa wengine. Kwa nini? Kuna neno limeingia ndani yako, nasemaje? Usiogope. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akija mbele yako, anaweza akawa anapiga story na wewe, lakini akakwambia kitu kwa makini. Na bahati mbaya Mungu hajatuwekea switch ya kuswitch. Hatuna switch ya kuswitch. Yaani siwezi kusema hivi, diding, Dennis wa kawaida. Jamani, habari zenu, mnaendeleaje? Mko safi? Alafu diding, Dennis nabii. Hatuna. Kwa hiyo nitakuja niseme hivi, mnaendeleaje? Dennis wa kawaida. Mnaendeleaje? Dennis nabii. Mnaendeleaje ni ile ile, lakini imetoka watu wawili tofauti.